Leo tuko katika kijiji cha Feje ambayo ni mashamba ya Feje, na tumeweza kuja huku, tumepata simu kwamba kuna watu ambao wamekwama ama wamezingirwa na maji ya mto huu wa Tana River. Kwa hiyo tumeweza kuja na tumefika mahali ambapo tumepata familia zaidi ya 10 na wengi wao ni watoto. Kama hapa nilipo sasa hivi tumeweza kuchukua watoto watano, lakini bado kuna familia nyingine karibu 7 ambazo tunaenda tukiwaambia watoke katika mashamba haya kwa sababu maji yanazidi kuongezeka. Utakumbuka kwamba mvua hii imeanza siku 3 zilizopita, lakini maji mengi haya ni ya mto ambao ni mvua ya kutoka sehemu za juu. Kwa hiyo ni tahadhari tuitoe kwa wale wengine wote ambao katika mashamba haya ya mto wa Tana River kwamba watoke katika sehemu hizi waweze kwenda sehemu salama, kwa sababu hata sisi tunapata shida, kwa sababu kuja huku boti yenyewe haiwezi beba zaidi ya watu 15. Inabidi tuende karibu trip 2 ama 3 kuweza kuokoa maisha haya.
Tatizo imeanza tangu maji imeanza tangu jana, tangu juzi, basi polepole na mvua huku na huku mpaka saa hii mvua nayo inatutatiza. Sasa ndio tuko tunahangaika shida huku na huku. Sasa tuelewi kwamba tuende wapi, mpaka ndio saa hii kumekuja hawa ndio wanatuokoa. Sasa
Akina nani wamekuja kuokoa?
Red Cross ndio imekuja kutuokoa.
Kwa hivyo sasa uko na furaha sana.
Saa hii niko na furaha zaidi, na leo Mwenyezi Mungu atasaidia kwa kutuokoa. Sababu ambayo tumekaa sana huku, sababu ya mfugo wa mbuzi, kama tukitoka mapema mfugo kule watahangaika, ndio sababu tumekaa huku kutunza mfugo polepole, ili sababu ya weather, ya sababu ya mateso. Tukitoka mjini hakuna chakula, ndio sababu tunakaa huku, sababu ya kulinda mindizi na hali ya mfugo na kuangalia weather za maji kwamba zitakuwa paka wapi.
Sasa sisi hatukujua kwa maji yatakuwa mengi saizi hii. Sasa kufikia juzi nimeona maji yameanza kutuingilia kwa banda. Sasa nikampigia mzee nikamwambia tufuatie. Amesema haya ngoja nitakuja. Mpaka tukaamka siku ya pili hakuja, siku ya tatu hakuja, mpaka ikakuwa jana sasa maji yakaanza kuingia kwa banda. Sasa nikampigia usiku nikamwambia maji yameingia kwa banda tufuatie, mbuzi, watoto, mimi. Akasema haya ngoja nitakuja kama saa 6. Nikamwambia usikae saa 6, tutaenda na maji, njoo asubuhi. Sasa ndio akaja. Sasa ndio tukaona kuna kijana ya semeji yangu akanipigia akanambia, mama tulia, nimepigia Red Cross wanakuja wamsaidie, kuna watu wengine huko mbele.
Then there are 6 pamoja na huyo hapa. 6. Kwa sasa hivi tumeweza kuokoa watoto 6 na kina mama wawili ambao tumeweza kutoa katika mashamba haya sehemu hii ya Tana River, na bado kuna wengine wengi ambao wamekwama katika mashamba haya na mtu kwa sababu ya mto kuweza kufurika maji na kuvunja kingo zake.